Okay. Tuende tuka leo nakuletea usikilize baadhi ya mipigo alikuwa akipiga marehemu Momaa. Tuisikilize alafu ndipo tuende kuichambua kimoja kimoja alichokitumia mpaka akapata saundi kama hii. Usisahau kunifollow pale TikTok kama Producer Fox na pale YouTube andika Producer Fox Beat, andika Fox Beat utanipata pale YouTube. Subscribe channel yangu, usisahau kucomment. Ndo mwanzo tunaanza. So kuna vitu vingi vya kukuelezea, vya kukuambia jinsi ya mfumo huu wa FL Studio na upande wa recording. Tusipoteze muda, tuisikilize hii instrumento yetu ya beat ya Singeli kwa mfumo aliopiga marehemu Momaa, ni kwa mfumo wa marehemu Momaa. So nilikaa chini kubuni kuangalia kwamba ametumia njia gani, nikaipiga, utaisikiliza, alafu ndipo tutaendelea, tutaenda kuichambua alitumia nini, yani anatumia nini mpaka anapata saundi kama saundi ya kipekee upande wake, bass zinakuwa zinatoka zinaita. So tuisikilize, tusipoteze muda, tuisikilize, alafu utatoa komenti zako hapo chini na tuendelee kuichambua, kuangalia nilichokitumia kimoja baada ya kingine. Okay, tuisikilize.
Toa komenti zako, tuanze kuchambua nini hapo, au tuanze kuonyesha kipi labda. Kwa upande wa bezi, kwa upande wa vinanda, upande wa nini yani, au zile hats konga, tutumie kipi kuanza kuelezea. So uta comment na usisahau kusubscribe channel yetu, na bado mwendelezo upo. Mwendelezo unaofuata tutachambua kimoja kimoja kwa kimoja kimoja tulichotumia kama marehemu Mommaa kupiga hii beat. Mfano bass nitaielezea jinsi ilivyopanga, nilivyo kila kitu. So usisahau kusubscribe, karibu sana kwenye channel yetu ya Fox Beats hapo YouTube. Usisahau kusubscribe, karibuni sana, na bado mwendelezo upo, tutaendelea, ndo kwanza tunaanza. Karibu.